Kwa miaka ya hivi karibuni, Tanzania imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya, hususan katika kuboresha hospitali zake kwa kuleta teknolojia za kisasa, kiasi ya kwamba hospitali za Tanzania kama vile Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa Muhimbili, Hospitali ya Saratani ya Ocean Road pamoja na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili zinaweza kutoa huduma ambazo awali zilipatikana nje ya nchi. Uwekezaji huu unachagizwa sana na uwepo wa madaktari bingwa na wataalamu wengine wabobevu wazawa katika huduma za matibabu. Kwa kuwa na mipango na mikakati mizuri ya utalii wa matibabu, Tanzania inaweza kufuata nyayo za mafanikio ya nchi kama India katika sekta ya afya. Hili linatokana na sifa ambazo Tanzania imekuwa nazo hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mojawapo ya sifa hizo ni Tanzania kuzungukwa na nchi nyingine zenye mifumo dhaifu ya matibabu kuliko yenyewe, hivyo kutengeneza uwezekano wa raia wa nchi hizo kuwa watalii wa matibabu hapa nchini. Mbali na hilo, Tanzania imekuwa na sifa kubwa ya amani na utulivu, jambo ambalo linavutia wageni wengi kutembelea nchi yetu, ukizingatia hospitali hizi bobezi zinafikika kwa urahisi zikiwa na umbali wa wastani wa kilomita 10 kutoka uwanja wa ndege, huku gharama za malazi zikiwa nafuu sana ukilinganisha na matumizi makubwa ambayo Tanzania imekuwa ikitumia kwa ajili ya matibabu nje ya nchi, ambapo kwa mwaka 2015 Tanzania ilikuwa na bili ya bilioni 554 ya gharama za matibabu ya Watanzania nje ya nchi. Na kisha ukirudi kuitazama nchi jirani ya Kenya ambayo nayo ni mpya katika utalii wa matibabu, imekuwa ikitengeneza pato la trilioni 2 kwa kila mwaka kupitia sekta hiyo. Lakini ukienda mbele zaidi, mwaka 2013 nchi ya India ilipata shilingi trilioni 6 na kutegemewa kukua kufikia trilioni 18 kufikia mwaka 2020. Hii ni kulingana na taarifa ya serikali ya nchi ya India mwaka 2013. Kama Tanzania ikibeba ajenda ya utalii wa kimatibabu, inaweza ikatumia njia hiyo kupanua sekta ya afya kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika ujenzi wa hospitali mpya na kuleta teknolojia za kisasa za matibabu kutokana na faida itakayopatikana kupitia sekta hii ya afya, na baadaye kuwa miongoni mwa sekta zenye kuingiza mapato makubwa katika nchi, lakini pia kuwapa fursa wa Tanzania kupata huduma bora za afya. Kufungua milango kwa ajili ya utalii wa matibabu hakuhitaji kusubiri mpaka Tanzania iwe imejitosheleza mahitaji yake yote ya kimatibabu, hususan kwa Watanzania, lakini inahitaji kutazamwa kama chanzo cha mapato ambacho kinaweza kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Mataifa kama India, Thailand na Costa Rica ambayo yameshika nafasi katika dunia katika utalii wa matibabu walilielewa suala hili mapema na kulifanyia kazi, na leo hii nchi hizi zimefanikiwa kuboresha maradufu sekta zake za afya kutokana na uwekezaji na mikakati mizuri ya kutumia utalii wa matibabu kama chanzo cha mapato katika nchi zao ambacho kimetumika kufanya mapinduzi makubwa katika huduma za afya. Utalii wa matibabu ni fursa kwa uchumi wa Tanzania. Lazima kufanya mapinduzi ya kimtazamo katika kuongeza pato la taifa. Uwekezaji uliofanyika na unaoendelea kufanyika katika sekta ya afya unaweza kuwa njia sahihi ya sekta ya afya kujiendesha kwa faida na kuwa msaada mkubwa kwa sekta nyingine za ndani ya taifa letu.